Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Mpenzi mfuatiliaji wa jukwaa letu la Maisha Coaching, wakati huu wa mfungo wa Ramadhan, jukwaa letu la Maisha Coaching limekuandalia mafunzo ya kimtandao yatakayokusaidia na kuifanya Ramadhani yako iwe ni bora zaidi na ni hatua ya kuweza kukusaidia wewe muumini kuyageuza na kuyabadilisha maisha yako. Mpenzi mtazamaji, na leo nimekuandalia na tutaweza kuangazia nguzo kuu za funga, na tutaweza pia kutazama mambo ambayo yataweza kubatilisha funga yako na kuifanya iwe batili. Katika nguzo za funga zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Nguzo ya kwanza, ndugu muumini, ni nia ambayo inatoka moyoni, na nguzo ya pili ni kujizuilia na kila chochote kile chenye kufunguza kuanzia mwanzo tangu alfajiri mpaka kufikia wakati wa magharibi. Nia ni nini, mpenzi mfuatiliaji? Nia ni dhamira anayokuwa nayo mtu moyoni mwake ya kwamba atafunga. Nia kama nia katika mfungo huu wa Ramadhan, kama funga ya faradhi, huletwa na hunuia kabla ya alfajiri. Kwa mnasaba wa hadithi aliyoelezea Bibi Hafsa radhiallahu anha, ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ambaye hakunuia funga kabla alfajiri hana funga. Hadithi hii ameielezea na ameipokea Tirmidhi, Abu Daud na Nasai. Katika kutia nia, mpenzi mfuatiliaji, nia inagawa funga katika aina kuu mbili, ambapo tunapata funga ya faradhi na funga ya sunna. Katika mfungo wa Ramadhan, nia yake ni funga ya faradhi ambayo huletwa wakati wa kabla ya alfajiri, tofauti na funga za sunna ambapo mtu hutia nia kabla ya dhuhuri endapo atakuwa hajala chochote tangu alfajiri. Katika kuielewa tofauti ya funga ya sunna na funga ya faradhi, nitakupa hadithi ambayo ameisimulia Bibi Aisha radhiallahu anha. Alielezea siku moja Mtume alikuja kwake na kumuuliza, kuna chakula chochote? Bi Aisha akamjibu hakuna chakula chochote. Basi alijibu nitafunga. Na siku nyingine aliuliza vile vile, wakamwambia kuna chakula cha aina ya haisi ambayo ni mchanganyiko wa tende na siagi. Basi akawa amewaomba na akala chakula kile. Hadithi hii ameipokea Muslim. Hapa mpenzi mtazamaji, tunajifunza kuwa ya kwamba baada ya Mtume kuulizia kuna chakula chochote na kujibiwa hakuna, aliendelea kufunga. Maana yake ile ilikuwa ni nia ya funga ya sunna, ilikuwa ni katika wakati wa mchana. Na pia funzo la pili tunajifunza kuwa mtu anaweza kavunja funga kama tulivyoona siku iliyofuata baada ya kuwa Mtume amepata chakula katika funga ya sunna. Mpenzi mfuatiliaji, katika kuzitofautisha funga hizi baina ya funga ya sunna na funga ya faradhi, funga ya faradhi haivunjwi pasina sababu yoyote ya kisheria, na hii ndio tofauti kama tulivyo katika mfungo wetu huu wa Ramadhan. Mpenzi mtazamaji, ama katika nguzo ya pili ni kujizuilia na kila chochote kile chenye kumfunguza mtu kwa namna moja ama nyingine tangu wakati wa alfajiri mpaka kufikia wakati ule wa magharibi, alaftari. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotufahamisha na kututanabahisha katika Qur'ani yake tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytul aswadu minal fajr thumma atimmu siyamu ila al-layl. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Maana yake ni kwamba mpenzi mtazamaji, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema na tule na tunywe, akimaanisha daku, mpaka itakapofikia ule wakati wa weupe na kupotea kwa weusi, wakati wa alfajiri, na kisha tutimize funga zetu mpaka itakapofikia wakati wa magharibi. Na hii ndiyo nguzo ya pili ya funga. Ama katika kuyaangazia mambo yale yanayobatilisha funga, mpenzi mfuatiliaji, la kwanza, usile au kunywa kwa maksudi.
La pili, usijitapishe maksudi. La tatu, kwa vijana wenzangu, usijitoe manii kwa maksudi kimatamanio. La nne ni usinuie kula na hali ya kuwa umefunga. Na la tano kwa wanawake ni kuingia katika ile hali ya hedhi ama nifasi tukiita damu ya uzazi. Nipende kuhitimisha kwa kutakia Ramadhan Mubarak ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa jukwaa letu la Maisha Coaching. Tukutane tena kesho insha Allahu. Aminin. Mimi ni coach wako Khamis Jafar Makapa. Usisahau kusubscribe. Tuko pamoja ndugu.